Na hizo kazi zimeshakamilika kwa asilimia kubwa na ziko nyingine bado zinaendelea. Katika kila mfumo ukikamilika, basi majaribio yanafanyika. Hii ni ili kufanya wakati tukimaliza kazi ya mwisho tuwe tumeshajaribisha mifumo mingine. Ili tubakishe ile kazi moja tu ya kuunganisha sasa mifumo mmoja mmoja kwa ajili ya kuruhusu treni kupita.
Sasa mtazamaji angependa labda kufahamu engineer, kwa kifupi sana hapa tulipo sasa hivi kazi gani zinaendelea, kwa sababu tunatambua utandikaji, hata kwa kuangalia tu utandikaji hapa umekamilika. Nini ambacho kinaendelea sasa hivi, na unaweza kugusia pia mtambo huu unafanya nini hapa?
Okay. Kazi inayofanyika sasa hivi hapa ni ya njia. Kwa sababu jengo letu tumeshalimaliza, tumekuwa tukilisema mara kwa mara mpaka tunafikiri tumeshamaliza. Sifikiri kama kutakuwa na haja tena ya kuambia kwamba jengo limekamilika. Jengo limekamilika muda mrefu sana. Kwa hiyo kwenye swala la majengo kumeshakamilika, ni kujaribisha mifumo ambayo iko kwenye lile jengo, ndio kazi ambayo inaendelea mfumo mmoja mmoja kama nilivyosema. Kazi kubwa inayofanyika sasa hivi ni ya reli, na kazi inayofanyika kwenye reli Kiswahili huku kwenye ufundi wetu kwa Kiswahili tunaita tunapigilia. Kwamba tumeshaweka tabaka la kwanza la kokoto kama tunavyoona hapa juu, hili ni tabaka la pili la kokoto la mwisho. Kwa hiyo hii mashine inaitwa regulator. Kazi yake ni kuzikusanya haya mawe, ballast inaitwa, kwamba hii mashine inakusanya haya mawe pamoja, pia inayasafisha, kwa sababu jina lake mashine yenyewe inaitwa regulator. Kwa hiyo maana yake ina regulate haya mashine, haya mawe na kuyasafisha, ili sasa kuna mashine nyingine inakuja kwa ajili ya kupigilia. Ili ile mashine sasa ya kupigilia ije ifanye upigiliaji kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kwamba ile mashine ikimaliza kupigilia, basi hii inakuja inakusanya ili kuwe na shape nzuri kama unavyoiona hapa, kwamba kitu kimekaa kimekamilika. Na baada ya hapa bado kuna kuangalia, kuna namna ya kuikagua hii reli ili huu upigiliaji uhakikishwe kwamba umekaa vizuri, kwa sababu kuna upigiliaji wa mara kwa mara utaendelea hapa mpaka reli itakapokuwa imara. Kwa hiyo kazi inayoendelea sasa hivi katika hii njia kuu kubwa kabisa ni upigiliaji.
Sawa sawa. Asante sana engineer, tusimalize maneno mengi hapa, tutazungumza mengine ndani huko. Mtazamaji, tuko na engineer Simon Mbaga, meneja mradi wa kipande hiki cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro katika ujenzi wa reli ya kisasa. Kipande cha kwanza hiki chenye jumla ya kilomita 300 kuanzia hapa Dar es Salaam, kilomita 0 ndipo hapa tumesimama mpaka Morogoro. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Usiondoke, reli na matukio bado inaendelea, tukuonyeshe zaidi mtazamaji. Na mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio, kama ambavyo nilikufahamisha, tumepata wasaa wa kuingia ndani ya mashine hii, na sasa ninavyozungumza mtazamaji, tuko ndani ya mashine na tunatembea juu ya daraja refu kabisa katika kipande hiki cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, daraja lenye urefu wa kilomita 2.5. Pengine engineer, historia inaweza ikabaki hivyo kwamba sisi ndio wasafiri wa kwanza kabisa eh?
Ni kweli, lakini ni wasafiri mafundi tunaweza tuka. Kwa hiyo
Wasafiri wabobezi wanaweza wakatuita
kweli tuko tunaendelea na matengenezo. Kwa hiyo kwa sababu kipindi hiki hata wao wenyewe tuko kazini, yani hapa ni kazi inaendelea na sisi tunaendelea na kazi yetu
kwamba sio tu safari, kwamba wakati tunasafiri lakini ndio kazi inaendelea.
na kazi inaendelea vile vile hapa.
Sawa sawa. Sasa engineer ulitufahamisha kuhusiana na mashine hii na namna ambavyo inafanya kazi. Tuangazie kazi hii ambayo imekuwa ikifanyika hapa. Umetuambia kazi ya upigiliaji katika namna ya kawaida ile maneno ambayo tumezoea sisi. Ukitaja kazi hii ukitaja kama kazi ya regulating, kama nitakuwa nakumbuka vizuri kwa maana ya lugha ya kitaalam. Sasa kazi hii mpaka sasa tumefikia wapi, na pengine hapa tulipo ndio tayari imekwisha kamilika katika kipande hichi, na ikoje yani kiujumla katika kipande hiki cha daraja tu hili?
Kwa kweli kazi hii kwa hapa imeshakamilika, lakini bado tunategemea bado tamping machine itapita tena kwa ajili ya kucheck baadhi ya maeneo ambayo bado hayajakaa vizuri, kwa sababu hizi kazi zinaendelea na unarudi kwa ajili ya kurekebisha, na kabla wakaguzi hujawaruhusu kuja, lazima mkandarasi ajiridhishe kwamba kazi ameikamilisha inavyotakiwa, ndio atamuita mtu wa kumkagua sasa. Kwa hiyo ina maana wao wenyewe kulingana na wao bado hawajamaliza, bado wanaendelea kama hivi. Ndio maana hizi mashine ziko huku zinaendelea kufanya kazi na sisi tumepata fursa hii ya kuzunguka nazo, lakini hii kazi bado inaendelea, na kama nilivyosema kwamba hii ni ballast regulator kwamba inapita baada ya ile mashine ya kupigilia Ikishapita, kwa hiyo maana yake yale makokoto yanaweza kuwa yametawanyika, yamekaa vibaya. Kwa hiyo hii inaweza kuziweka vizuri zaidi hizi mawe ambazo ziko katika.
Engineer, katika maelezo yako hapo umetaja tamping, nisije nikasahau. Kwa faida ya mtazamaji, kwa lugha ya kawaida rahisi, tunaposema tamping ni nini?
Tamping kama ulivyosema mwanzoni ni kupigilia, lakini kupigilia ni maana yake nini? Kwamba yale mataruma yale ya zege ambayo mnayaona, yale yanatakiwa yawe yamekalia kokoto kisawasawa na yamezungukwa na haya mawe ya ballast kisawasawa. Sasa ili yale mawe yawe yamejishindilia vizuri, yasiwe na nafasi nafasi, maana yake ndio hiyo kazi ya ushindiliaji wa hayo mawe au upigiliaji. Wanasema upigiliaji kwa sababu yale mawe huwaga hayaungani, mawe hayaungani. Mawe yanakuwa na space kila mmoja kwa lingine, lakini ile space inatakiwa iwe imebana vizuri. Kwa hiyo ina maana kwamba hayo mawe yanazibana vizuri hizo taruma, lakini pia ile mashine ukija kuiangalia inayofanya kazi, tutapata nafasi, naamini siku moja tutapata nafasi ya ile tamping. Ile tamping mashine pia inakuwa kama inaziinua hivi hizi
Bila shaka hapo wakati unazungumza Agustino atakuwa anatusaidia picha kwa picha, mtazamaji, kama ambavyo anashuhudia hapo mashine ya tamping ambavyo inafanya kazi.
Kwamba ile mashine ya kupigilia ni kama ikifanya kazi ni kama inainua kidogo ile ballast juu ili yale mawe yaweze kuingia vizuri kule chini na yabane kisawasawa inavyotakiwa katika level inayohitajika.
Mtazamaji, tulianzia pale kilomita 0 na sasa ninavyokuambia daraja hili la kilomita 2.5 ndio tunakwenda kulimaliza maliza, likiwa lina jumla ya nguzo takriban 100 hivi, na sasa ndio tunaelekea kwenye ile nguzo ya 100, kwa maana ya kwamba tunalimaliza kilomita 2.5. Mpaka hapo mtazamaji utakuwa una hakika ya kwamba kazi inaendelea na kwa kiasi chake imekamilika. Kama unavyoona tuko juu ya chombo na tunazimaliza kilomita 2.5. Ulikuwa unazungumza engineer na ukagusia eneo la testing kwa maana ya majaribio ya mifumo. Tunafahamu hivi karibuni kampuni ya mkandarasi iliingiza kichwa kile cha kutumia umeme. Swali moja ambalo watu wanaweza wasiwe wanaelewa vizuri, jukumu la majaribio ni la nani? Kwa sababu tunasikia mkandarasi anafanya majaribio, tunaambiwa tunasubiri treni zetu tutafanya majaribio. Kumekuwa kama na mkanganyiko hivi, mtu mwingine anaweza asielewe.
Kimkataba, jukumu la majaribio ni la mkandarasi. Kwamba hawezi kutukabidhi sisi muundombinu au huu muundombinu ambao wanautengeneza hauwezi kukamilika bila kufanyiwa majaribio, na kile ambacho tumekubaliana naye kwenye mkataba kiweze kuwa kimefikiwa, uimara, ubora, viwe vyote vimefikiwa. Sasa hivyo vitu vyote hauwezi kuvipata au hauwezi kuwa na uhakika navyo bila kufanya majaribio ya kwamba je, kama ni.